Zaidi tunaangazia michuano ya CHAN, nazungumzia wachezaji wa ndani wanazungumzia, lakini kubwa tunaangalia tarehe 28 Jumapili tunakutana na Harambee Stars ambao tunacheza. Lakini naye mwenzangu hapa mchambuzi ambaye ni Yaya Njenge. Yaya, tuje tuangazie, na naona timu ya taifa imemchagua nahodha Bocco, amekuwa nahodha. Je, Bocco anastahili kuongoza timu yetu ya taifa kuwa nahodha?
Nafikiri anastahili kwa namna yoyote ile, ni mtu ambaye anastahili. Ukiangalia uzoefu wake katika ligi yetu na katika mpira wa Tanzania kiujumla, ukitazama ni mchezaji ambaye alikuwa nahodha Azam, akatoka amejiunga na Simba msimu wake wa kwanza tu amekuwa ni nahodha wa Simba, lakini pia ni nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa muda mrefu chini ya Mbwana Samatta. Ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa ana sababu nyingi za kuwa kiongozi, amekuwa ana sifa nyingi za kuwa kiongozi. Ndio maana karibu kila mwalimu ambaye anapata fursa ya kufanya kazi na Bocco, kitu cha kwanza anachokumbuka ni kumpatia unahodha wa kuwaongoza wenzake Bocco. Kwa hiyo hii inatoa picha ya kwamba ni mtu ambaye amestahili kupewa hii nafasi ya kuliongoza jahazi la Tanzania.
Tumeona na timu yetu ya taifa inahitaji kocha na tumeona nafasi 100 makocha wa kigeni wametuma CV zao, lakini tumeona wazawa kidogo wamekuwa nyuma nyuma. Unafikiri Njenge, kwa tathmini tatizo nini?
Wakati mwingine inawezekana ni kuwa mkweli pia kwamba wakati unajiona kwamba hii nafasi naihitaji lakini sitoshi. Kama unaona hutoshi, sio dhambi kuamua kuchagua kukaa pembeni na kupisha wanaotosha waweze kuthubutu. Lakini kwa upande wa pili, hii imekuwa ni huruka yetu wa Tanzania, si katika hili tu la ukocha, hata katika mambo mengine. Wakati mwingine tunakuwa nyuma sana pale ambapo fursa inatangazwa, alafu tunasubiria sasa muda upite, yule anayebahatika kupata nafasi apewe, alafu tunarudi na kwenda sasa kulaumu kwamba bwana amechaguliwa mtu sie, amechaguliwa mtu sie, kwa nini wazawa tusipewe nafasi? Wakati nafasi zilipotangazwa wazawa mlichagua kukaa nyuma. Lakini pia sababu ya tatu ambayo naiona, inawezekana kwa upande fulani makocha wazawa huwa wanakosa uhuru sana wanapofanya kazi na hata acha timu ya taifa, hata vilabu vyetu tu, wakati mwingine kunakuwa na uhuru unakosekana. Heshima ambayo mgeni anapewa mara nyingi sio heshima ambayo mzawa anapewa. Mara nyingi sana wazawa utakuta anadai madai mengi tu, anaingiliwa sana kwenye majukumu yake na anashindwa namna ya wakati mwingine inamnyima uwanja mpana wa kufanya kazi yake akiwa huru na kutoa kile alichonacho. Badala yake anafanya kazi chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa wale waajiri wake. Inawezekana kwa upande wa pili ili pia linawafanya baadhi ya makocha wazao wachague kurudi nyuma, kwa sababu hata wao wanatambua baadhi ya watangulizi wao wamepita kina Mkwasa. Tunakumbuka namna ambavyo Mkwasa alivyoondoka national team, alikuwa ana madai yake ambayo anadai, hatujui mpaka leo nini ambacho kiliendelea.
Jumapili tunakutana na Harambee Stars. Je, unafikiri labda tutakuwa na mabadiliko makubwa zaidi, labda tutakuwa tumejifunza labda kitu kutokana na hii AFCON?
Wale wachezaji wanaocheza ligi yetu tu ya ndani. Kwa hiyo utaona hapo tayari kuna gap kidogo limetengenezeka, lakini faida ambayo tunayo ni kwamba idadi kubwa ya wachezaji wetu tunaowatumia kwenye ile timu yetu ya jumla ya taifa wanacheza hapa hapa, sio wageni sana na maisha ya kulitumikia taifa. Kwa hiyo hiyo ni faida, lakini bado sioni kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya muda mfupi ambao tunaweza tukayatarajia kwa kipindi hiki kifupi cha siku chache ambazo zimepita tangu tumetoka kushiriki AFCON iliyopita. Lakini kumbuka pia mwalimu ambaye amekabidhiwa jukumu ni mpya, kwa hiyo tutarajie kuona kwamba muda kidogo unahitajika mwalimu aweze kusomana vizuri na wachezaji wake na pengine kilicho bora kipatikane, lakini sitarajii mabadiliko makubwa sana katika hili kutimia. Kwa hiyo kimsingi si mazingira rafiki sana kwa yani vilabu vyetu kwa kifupi haviwajengi moja kwa moja wachezaji wetu kuweza kuwa na kuwa washindani kama vile ambavyo tunaona baadhi ya wachezaji wa nje wanakuwa washindani, na hilo pengine linadhihirika hata ukitazama tofauti ya wachezaji wa Kitanzania wanaocheza nje na wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza ndani katika ligi yetu ya ndani. Hiyo inakupa picha kwamba vilabu vyetu haviwasaidii moja kwa moja wachezaji kuwa washindani. Tazama namna ambavyo maisha wanayoishi wachezaji wanaotoka nje. Kwa mfano mtu kama Samatta, Simon Msuva, wamekuwa ni mifano hai sana, wanajitahidi kuishi vile ambavyo mpira wa miguu unataka. Lakini vilabu vyetu vya hapa ndani wachezaji wengi wanaishi vile ambavyo wao wanataka, sio vile ambavyo mchezo wanaocheza unataka. Yaani hawachukulii kama hii ni kazi na natakiwa ni heshimu kwa 100%. Yaani wao wanaiheshimu ile kazi kwenye kupata mshahara tu, lakini kwenye namna ya kubehave mpaka unaifanya vizuri kazi yako, wamekuwa nidhamu ya namna hiyo hakuna. Na labda pengine Wanakosa malezi kama nilivyosema kutoka kwenye vilabu, hakuna malezi ya uhakika. Na mbaya zaidi naweza kusema mara kadhaa kwenye vyombo vya habari imekuwa ni wimbo mara nyingi nidhamu, sijui tumekuwa tunapiga sana kelele.
Wachezaji wetu labda wanaweza kupata ofa mbalimbali labda kuchezea ligi kuu, labda vilabu vya nje, lakini wengi wamekuwa wamekisuasua. Mfano kama Ibrahim Ajibu. Unafikiri ni labda tatizo liko sehemu gani?
Binafsi kwa hilo naliangalia kiujumla wake. Sitaki kumtolea mfano moja kwa moja yeye ajibu peke yake. Kiujumla wake hili ni tatizo ambalo linaanzia kwenye ishu ya malezi ambayo tumeizungumza mwanzoni. Tunaishi kwa mazoea. Tunaishi vile ambavyo sisi tunaona nafsi zetu zinafurahi, sio unaishi vile ambavyo kazi yako inataka wewe uishi. Hapo ndio sehemu ambayo inakuwa ina changamoto. Atakapoenda nje ya hii mipaka yetu, akienda kwenye taifa ambalo limefanikiwa zaidi kwenye soka, manake atatakiwa kuishi kwa mujibu wa kazi anayoifanya inavyotaka. Sasa je, nafsi iko tayari kuishi vile? Ndio matokeo yake mchezaji anaweza akenda ndani ya muda mfupi tu akaona maisha ya kule ni magumu, mambo mengi aliyoyazoea nyumbani anayakosa, anarudi kwa sababu kule mikataba ndio ambayo inaheshimika. Utapata posho yako kwa mujibu wa mkataba wako, utapata mshahara wako kwa mujibu wa mkataba wako, utatakiwa kuwajibika uwanjani kwa mujibu wa mkataba wako. Lakini huku tayari tumezoeshana makando kando mengi tu, kuna kupeana vile vifedha fedha vya nje, bwana mchezaji leo amekuita hapa, amekupa chochote, kiongozi wa timu amekuita, sijui amekufanyia hiki. Yani sisi kwetu tumekuwa na special treatment kwa baadhi ya watu, kitu ambacho kwa wenzetu kila mtu ataishi kwa mujibu wa mkataba wake na sio special treatment ambayo itatokana na mahaba tu, hiyo huwa halipo.
Baadhi ya wachezaji waliweza kuachwa kutokana na discipline. Enzi hizo akiwa mwalimu Amunike akitumikia Taifa Stars, na baadhi ya watu walioacha. Lakini tumeona watu sasa hivi wamejumuisha katika kikosi. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Siku zote wanasema usemi moja kati ya usemi maarufu sana, usirithi adui wa mtu. Sio vizuri kurithishwa adui na wewe ukakubali kumrithisha. Inawezekana Amunike akawa kuna wachezaji kweli labda kuna mambo walimkosea akachagua kuwaweka pembeni kwa sababu hizo za kinidhamu, lakini mwalimu Etienne Ndayiragije hajawahi kufanya nao kazi ya wachezaji akaiona hiyo nidhamu mbovu ambayo pengine mwalimu anajaribu, mwalimu Amunike alikuwa haitaki. Kwa hiyo mwache na yeye awe na ule mwanzo mpya kabisa wa pamoja, timu iendelee iwe ya watu wote ya pamoja, wapambane. Kila mmoja sasa ajione kwamba ana mwanzo mpya wa kujifunza vitu vipya, na ikitokea sasa amefanya makosa tena chini ya Ndayiragije, basi tutaona mwalimu atakavyofanya. Na kama ikitokea tena wale wale ambao tuliwaona wanaachwa na Amunike kwa sababu ya kinidhamu, na Etienne Ndayiragije ikafika point hawezi kufanya nao kazi kwa sababu za kinidhamu, nafikiri wengi sasa tutajiridhisha kwamba kweli hawa wachezaji walikuwa wanastahili kuendelea kuwekwa nje ya kikosi chetu cha timu ya taifa. Lakini mimi nimependa Ndayiragije amekubali kutorithi adui wa mtu mwingine.